La moto kutokea nabii wake kumuuliza ataka kujua kusudi la kumleta mwanangu juu ya Mungu, kusudi la kumleta mwanangu juu ya Mungu, kumjaza madini na madini haya hakuna mwanadamu anayejua. Kumjaza madini na madini haya hakuna mwanadamu anayejua. Ilikuwa ni siri yake Mungu mwenyewe, ilikuwa ni siri yake Mungu mwenyewe. Alitunza kwa ajili ya Zumaridi, alitunza kwa ajili ya mwana, alitunza kwa ajili ya Zumaridi, alitunza kwa ajili ya mwana. Hakuna kiumbe chochote kimewahi fika na mahali hapa, hakuna kiumbe chochote kimewahi fika, iwe malaika wala watakatifu, iwe malaika wala watakatifu. Alitunza kwa ajili ya Zumaridi, alitunza kwa ajili ya mwanae, alitunza kwa ajili ya Zumaridi, alitunza kwa ajili ya mwanae. Mfalme Zumaridi kanyamazisha kuzimu yote, amejazwa madini ya kukubalika duniani, amejazwa madini ya kukubalika duniani. Mfalme Zumaridi yuko katikati ya miamba, miamba mithili ya barafu ipasukayo, miamba mithili ya barafu ipasukayo. Zumaridi awe wa thamani, atakapoingia duniani hakuna mwanadamu awezaye kugusa kuzimu, hata kama akitiwa sumu, kama kujikuta vinapokuwa mbali kumtoa mbinguni. Ni kusudi la Mungu kumsifu Zumaridi, ameinuliwa juu juu zaidi ya mbinguni.
Wapigia vigelegele, piga vigelegele kwa waimbaji wetu. Haya, hapo wabaki mamlaka hapo. Waendelee kumshukuru Mfalme Zumaridi mamlaka. Mbaki hapo, wimbo wenu mmoja. Baada ya hapo Zumaridi wimbo mmoja. Kwetu tunawashangilia watumishi wa Mungu, mmewapigia vigelegele waimbaji wetu. Amina.
Wanatupa jumbe nzuri, wanatupa maneno mazuri. Haya, mamlaka